Pride.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumbli Babas. Hizi ni tuhuma dhidi ya mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Moshi, ndugu Isa Bulilo. Analalamikiwa na vijana kadhaa wanadai kwamba walimpatia kiasi cha fedha milioni 2 kila mmoja kwa ajili ya kile alichodai yeye kuwasaidia kujiunga na jeshi la polisi. Vijana hao ambao wamejirekodi kupitia simu na kutupa kwenye mitandao ya kijamii wanaeleza kwamba Bwana Isa aliahidi kwamba yeye kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi ndani ya chama na jeshi la polisi wakitoa kiasi hicho cha fedha shilingi milioni 2 kwa kila mmoja ana uwezo wa kuwasaidia, na inadaiwa kwamba zaidi ya vijana 6 kiasi cha fedha zaidi ya milioni 12 alikikusanya kwa ajili ya kuwasaidia, lakini mwisho wa siku hajaweza kufanya hivyo kama hapa wanavyoeleza.
Musa Badru Hugos ni mkazi wa mtaa wa Soweto. Mimi nina malalamiko juu ya Bwana Isa Bulilo ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Moshi, na malalamiko juu yake ya kutufanyia utapeli sisi. Nilikuwa naomba malalamiko haya Mheshimiwa Rais yakufikie. Bwana Isa Bulilo alikuja kwetu sisi familia, ambaye mimi ni kaka wa mdogo ambaye ametapeliwa ambaye anaitwa Abdul Badru Hugos. Alikuja kwetu kwa sababu huyo Bwana Isa Bulilo ni kijana ambaye amelelewa na babangu, ambaye babangu alikuwa ni mtu wa chama huko ndani. Amemlea akamfanya mpaka akafikia level aliyofikia katika siasa. Akaja kwetu kutueleza kwamba kwa kuwa baba yenu amenilea, amenifikisha katika siasa hapa aliponifikisha, basi mimi ni wakati wa kulipa fadhila juu yake. Basi sisi kama familia tukamkubalia, na alikuja na madai kwamba kwa kuwa hana cha kutulipa sisi, ila kwa kuna nafasi zimetokea katika jeshi la polisi, alikuwa anataka sasa kulipa fadhila kwa kijana huyo kwamba kumtafutia nafasi katika jeshi la polisi. Basi kama sisi familia tukakubali, kwa kuwa tunamwamini ni mtu ambaye tumekaa naye sana. Alikuwa ni bodaboda, lakini akainuka katika kufikia katika alipofikia katika iko cheo hapo alipo. Sasa akaja akatushawishi, akatuambia kwamba sawa, nyinyi ndugu zenu ni ndugu zangu, lakini sasa mimi hapa na watu wangu pia katika CCM huko ndani ambao tutashirikiana nao ili kumpatia nafasi hiyo. Basi akasema ili kuipata nafasi hiyo inahitajika kiasi cha shilingi milioni 2. Milioni 2 ambazo tukizitoa tukampatia, ataenda kuwapatia viongozi ambao anashirikiana nao ndani ya CCM ili aweze iwe rahisi kwake wale viongozi wataenda wataongea na jeshi la polisi, atafanyaje sisi hatujui, ila akatuambia tu tupatie hizo shilingi milioni 2, mambo yote yatakwenda sawa. Basi sisi tukajipiga huku na kule. Tulikuwa tuna pikipiki mbili ambazo zilikuwa zinaleta chakula nyumbani. Basi tukafanya maamuzi kama familia tukaziuza. Baada ya kuziuza haikutosha. Tukakaa tena kama familia tukajipiga piga tukaongezea, basi tukapata kiasi cha shilingi milioni 2, tukamtumia yeye Isa Bulilo, ambayo hiyo hela niliweka kwenye akaunti yangu mimi na nikamtumia yeye. Basi baada ya hapo tumekaa, katuahidi baada ya muda mchache wakishaitwa Amana, nakumbuka tulimpa tulimpa hizo hela mwezi wa 12, mwezi wa 11, mwezi wa 12 hapo ndio tulimpa hizo pesa. Basi akasema baada ya hapo baada ya kuzipokea hizo pesa tukae katika kipindi kidogo mpaka watapoitwa au wanafunzi watapoanza mafunzo, naye jina lake litateuliwa. Basi tukasubiria, tukasubiria, kweli ikafika, tukaanza kupata habari kwamba kuna wanafunzi ambao wanakuja kujiunga na jeshi la polisi tayari wanaingia. Basi tukaanza kuuliza Isa, vipi, mbona tunasikia wanaingia wanafunzi lakini hatuoni mdogo wetu akiitwa katika hizo nafasi ambazo umetuahidi na tumeshakupatia pesa? Basi akasema subirieni. Tukasubiria, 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 tumekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, mpaka mwezi huu wa 8 bado hatujapata mustakabali wote wa kuhusu swala hilo, na tunaulizia nafasi hiyo, tunabaki kuzungushwa zungushwa. Tumejaribu kwenda CCM wilaya pale, tumeenda kutoa malalamiko, tunajaribu kutoa, lakini tunaona hatupati ushirikiano wa kutosha. Na hata juzi tumekuja, tumeenda pale Wilaya walikuwa wanafanya mkutano, tukatamani tukataka kuingia kwenye kikao ili tueleze malalamiko yetu juu ya Bwana Issa Bulilo, lakini kwa sababu ni tukafanya subira, tukasema tusubirie tuone. Basi tukakaa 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 tukakaa. Baada ya kumaliza mkutano wao, basi akatoka Bwana Issa Bulilo. Alipotoka akatoka na Mheshimiwa Meya ambaye ni Bwana Zuberi. Wametoka pale. Baada ya kutoka pale akamuita Zuberi, akaja na Issa Bulilo. Basi bwana Meya bwana Issa akamuita bwana Meya akamwambia kwamba hawa ndo wale vijana ambao unasikia wanakupigia simu na pia unasikia mashtaka yake juu yangu mimi. Na of course Bwana Issa Bulilo hakatai kwamba tunamdai, anakubali. Lakini baada hapo mimi kwa masikitiko yangu makubwa nikashangaa kwa majibu ambayo ametujibu Bwana Meya Zuberi kwamba akatuambia sawa, nyie mnamdai, mlikuwa mnataka nini? Mnataka nini? Tukamwambia sisi tunachotaka ni kurudishiwa hela zetu. Akasema je, mkirudishiwa hela zake mtaweza kumsafisha mlivyomchafua? Sasa tukashangaa kwa majibu yake kwamba sisi kudai haki yetu ni kumchafua yeye, kwa sababu ameenda kinyume na makubaliano. Kwa sababu makubaliano yalikuwa ni kwamba milioni 2 nafasi isipopatikana milioni 2 zirudi. Je, sawa, tulitoa kwa sababu sisi tulitoa hela ila apatiwe nafasi. Sasa nafasi imekosekana, inatakiwa milioni 2 zirudi. Zimetumika wapi? Zimeenda wapi? Sasa tunashangaa sisi kwa majibu hayo, hatupati.
Kwa majina naitwa Muksini Mohamed Hassani. Kweli sisi tumetapeliwa. Tumetapeliwa na Issa Bulilo. Bwana Issa Bulilo alikuja kwenye familia yetu, akatuambia kwamba kuna nafasi ambazo zimetokea kwenye serikali. Nafasi hizo zimekamatiliwa na viongozi wa CCM pamoja na RPC na Mheshimiwa RPC na OCD. Nasema hivyo basi tunahitaji milioni 2 ili tuweze kuwapa ili waweze kutupa hizo nafasi. Sisi hatukuwa na shaka kutoa hiyo hela kwa sababu alishatuambia ni serikali, kwa sababu alituambia ndani ya CCM kulikuwa kuna, alitutajia mtu mmoja ambaye alikuwa ni Keneni kiongozi na meya, mheshimiwa meya. Hivyo basi tulikuwa hatuna wasiwasi, tukatoa hiyo, tukauza pikipiki, tukauza na tukachanga changa na hela zikafika milioni 2 tukamkabidhi. Hizo hela tuna ushahidi wa benki, tulitransfer hela kwenye benki tukamwekea na ushahidi tunao. Hivyo basi tukasubiria hayo matokeo, lakini matokeo yake Issa ameanza tunapiga simu hapokei, mara tukimpigia simu anatutishia na viongozi. Juzi kati tulifikia hatua ya mwisho tukaona tufike CCM kwa sababu alituambia kwamba nafasi hizo zinatoka ndani ya CCM. Tukaona tufike CCM huko alipokuwa anatuambia kwamba nafasi hizo wameshikilia. Tulipofika CCM alituitia mheshimiwa meya, tukakutana na mheshimiwa meya, walikuwa kwenye kikao cha CCM, tulisubiria mpaka wakamaliza. Basi bwana Isaki alianza kuongea na mheshimiwa meya, akamwambia mheshimiwa meya, hawa ni vijana ambao wanakupigiaga simu. Huko nyuma bwana Isaki alishatupa hiyo namba ya mheshimiwa meya, tukawa tunawasiliana. Mheshimiwa meya akatuambia kwamba ataweza kutupatia hizo hela tarehe 29. Tarehe 29 mwezi wa 7. Lakini mwezi wa 7 hakuweza kutupatia hiyo hela. Tukampigia akatuambia niko safari, nikirudi tutaongea. Aliporudi hakuweza hata, ndo tukaja kukutana sasa kwenye kikao. Alipokuja kwenye kikao akatuuliza, Isa akaanza kumwambia kwamba mheshimiwa meya, kwa sababu tulikuwa tunaongea kwenye simu lakini hatujawahi kuonana. Sasa tulipokutana bwana Isaki akamwambia, bwana, hawa ni vijana ambao wananidai zile hela ambazo mimi nakwambiaga. Mheshimiwa sawa, akasema sawa, nishaongeaga nao. Akasema sasa matokeo yake hawa vijana wananitishia mimi. Akasema matokeo yake wananitishia mimi, kwa hiyo mimi nimeshindwa kuwaelewa. Mheshimiwa akasema wanakutishia, watakufanya nini? Basi akasema we, Isa akawa anataka kumuelezea mheshimiwa, akasema we nyamaza. Mheshimiwa akatuuliza akasema nyie mlikuwa mnatakaje? Tukamwambia mheshimiwa meya, sisi tulikuwa tunahitaji hela kwa sababu hela tuna kijana, familia tuna njaa. Hiyo pikipiki zilikuwa zinasaidia kuleta familia, tuliuza ili mtoto tumpe nafasi, lakini nafasi hajapata, tunakosa chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba turudishiwe hiyo milioni 2. Sasa mheshimiwa meya akatuambia aje? Akatuambia bwana, ameshawaambia hana, mlikuwa mnataka kufanya nini? Sasa majibu yale yalitukatisha tamaa. Tukamwambia, akasema, akatuuliza swali lingine, mimi nilinyamaza.
Akaniuliza swali lingine akasema, je, akiwakupa milioni 2 unaweza ukamsafisha unavyomchafua? Nikamwambia mheshimiwa, yani kudai haki yetu ndo tunamchafua hilo, tunamchafua jina. Akasema nimekuuliza swali. Nilitokwa machozi. Akasema usinipigie kelele wewe, unataka kunijazia watu hapa. Wakatoka hapo wakaondoka. Cha kusikitisha mheshimiwa meya tokea hapo aliondoka, akutoa neno lingine linalohusiana na hayo. Basi tukawa tunaumia sasa kwa sababu familia iko pale, watoto ni yatima, hawana baba, hawana. Mheshimiwa, mimi ninachokiomba hii kama clip mheshimiwa ataipata, tunaomba atusaidie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya aingilie, kwa sababu sisi sio sisi tu tuliotapeliwa. Kwa mazungumzo ya Isa walitapeliwa watu 6, anavyotuambia sisi na rekodi tunayo. Alituambia watu 6 wote ndio walitoa milioni mbili mbili. Sisi tunadai milioni 2 yetu, ya watu wengine hatujui, kwa sababu sisi tumebanwa, familia inatutegemea, hatuna chakula, ndio maisha yetu. Bodaboda ilikuwa inatuingizia hiyo chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mheshimiwa mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, RPC, tunaomba uweze kuzuia watu wanaoumizwa kama hawa. Huyu ni kiongozi ametumia nafasi yake kutuumiza sisi. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie. Cha ajabu sasa, baada ya hapo tumekuwa tunapokea vitisho mbalimbali, tunafuatiliwa na pikipiki barabarani, tunatoka nyumbani tunaona pikipiki mbili zinatufuata nyuma, zinatufuatilia kuangalia tunafanya nini, tunafanya harakati gani. Kwa hiyo Mheshimiwa RPC, Mheshimiwa OCD, tunaomba ulinzi wako na hii clip tuweze kutusaidia, kwa sababu tumeshapata hofu ya maisha yetu, kwa sababu tumetoa hii, tunadai haki yetu, hatuna nanili mtu wa kutusaidia. Tunaomba utusaidie, tunaomba utusaidie RPC.
Vijana hao wanakaratasi wanadai kwamba ni ushahidi unaonyesha namna fedha hizo walizozitoa zilivyoingia katika akaunti binafsi ya Issa Bulilo, huku pia wakiwa na RB namba ya polisi kuonyesha kwamba tayari wameshafungua shauri hilo polisi. Lakini hadi hivi sasa Issa anadai kwamba hajaitwa polisi na hajakamatwa na hajui lolote kuhusiana na hilo, kama hapa ambavyo alizungumza na Global TV kisha akakata simu.
Hiyo habari ni mpya kwangu bwana.
Haijawahi kutokea kweli?
Wapi kuna biashara tunafanya huko na nini?
Yaani wao kwa maelezo ambayo walinipa, walisema kwamba ulikuwa unawasaidia kupata nafasi za jeshi la polisi.
Mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Wewe si ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya CCM Bana Issa Bulilo,
Angalia vizuri labda hiyo namba waliokupa. Mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho bana, na hao vijana sitofahamu.
na hicho cheo sio cha kwako pia,
Hicho cheo sio cha kwangu bana.
na wewe sio Issa bana.
Mimi ni Isa ila sina cheo hicho.
Lakini wanadai pia kwamba tarehe juzi, yani kushinda jana, ulikamatwa, ulikuwa polisi, umetoka kwa dhamana.
Uongo mkubwa kabisa huo. Mimi sijakamatwa na polisi mahali popote.
Lakini ulishakuwa ni mwenyekiti wa CCM, UVCCM hapo mjini. Bwana Issa, mbona details nyingi zinaoana na wewe?
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.